Yuboxtv.
Serikali imejipanga kwenye kupitia EWURA kwenye kuhamasisha matumizi ya gesi ya asili ambayo inachimbwa Mtwara na Songosongo. Moja kwa sasa inatumika kwenye viwanda zaidi, na kwa majumbani kule Mtwara ni nyumba kama 300 hivi zimeunganishwa, na Dar es Salaam nyumba za majaribio zimeunganishwa, lakini kitu ambacho serikali ina plani zaidi ni kuifanya hii gesi itumike kwenye magari. Kwa sasa tuna kituo kimoja Dar es Salaam ambacho kinaruhusu kujaza gesi kwenye magari, na magari yaliyobadilishwa ni zaidi ya 300 yanayotumia gesi. Na kwa maana hiyo kwamba kuna mwekezaji mwingine tumempa leseni kwa ajili ya kujenga kituo cha gesi Dar es Salaam. Kwa hiyo na tunahamasisha zaidi, na mpango uliopo ni kwamba ni kuvifanya vituo vyote vya mafuta hapa nchini ambapo vipo zaidi ya 1800, kila kituo kiwe na eneo la mafuta, kiwe na eneo la gesi ya kujazia kwenye magari. Kwa nini gesi ya kujazia kwenye magari ni rahisi zaidi kwenye matumizi ya magari, kwamba unaweza kuenda hata kilomita karibu 500, pengine umetumia chini ya shilingi 100,000, kitu ambacho kwenye mafuta huwezi kufanya hicho. Kwa hiyo haya tunahamasisha ili badala ya kuwa tunatumia tu kwenye majumba, lakini pia ifikie tutumie kwenye magari.
Kazi zingine unakuta pengine hazina maji ya kutosha au hazina ile huduma yao ya kutosheleza wananchi nao wahudumia. Kwa hiyo wanaamua kwenda kwa mgao, na katika ule mgao unaweza ukashangaa baadhi ya eneo au wateja fulani wanapata sana kuliko wengine. Yaani ile ratiba yao ya mgao haiko fair. Kwa nini EWURA msiingilie kati, angalau huo mgao ukawa kwa usawa? Kama hawa wanapata maji labda siku mbili, yahamie kwingine, yahamie kwingine. Baadaye unaweza kushangaa, kwa mfano hapa Mbeya, katikati ya mji hapa hivi, sidhani hata kama wana mgao, saa 24 maji yanatoka. Lakini pembezoni huko unaweza kushangaa watu hata mwezi mzima hawapati maji.
Pengine nguvu yenu ya research katika swala zima la mafuta ikoje? Kwa sababu wakati mwingine Tanzania iko juu, ihali nchi jirani kama Zambia pia wanakuta mafuta pengine yako chini kuliko si ambao pengine tuna bandari ya Dar es Salaam.
Yuboxtv.